Mswadakta mtazamaji, karibu tuendelee na mahojiano yetu ndani ya studio kwenye Sema na Citizen. Labda kwa haraka haraka Khalid, nianze na wewe kabla tuende kwa Bi Kombo. Kuna hili swala la jamii. Tumeona katika ile video ya majengo kule karibu na Superloaf kwamba watu pia walikuwa, lakini hakuna mtu alikuwa anashughulika. Imekuwaje, tumefikia vipi hapa? Maanake kitambo ilikuwa swala kama hilo likiweza kutokea, watu kidogo wanasaidiana, lakini sasa hii mambo yamebadilika.
Naam, ni jambo la kusikitisha kweli, nakubaliana nawe kabisa. Na tumejaribu sisi kwa mikutano na katika vikao kuambia watu, hata kama huwezi, labda mtu ako na bunduki ama jambo kama hilo, in the minimum toa simu yako. Siku hizi karibu simu zote ziko na kamera. Yeah, record yale yanayofanyika, maanake huwezi kujua ile kanda huenda ikasaidia kutoa ushahidi na mambo kama hayo. Lakini ni jukumu kwetu sisi kama wananchi tuelewe kwamba wa kwanza ambaye anaweza kusaidia kumaliza uhalifu ni sisi wenyewe. Hatuambii watu wafanye kazi ya polisi ama waweke maisha yao hatarini, lakini in the minimum wajaribu kujua ni kwa nini mambo kama yale yanafanyika. Ile kanda ya video tunayoiona, tunaona kwamba matukio yamefanyika kwa haraka sana. Akachukuliwa haraka haraka akawekwa kwenye gari. Lakini kama ingekuwa sio ile CCTV footage kuipata, ingekuwa ni vigumu hata sisi kuelewa yalifanyika vipi. Kwa hivyo tunataka kuwaomba wananchi popote pale walipo, be your brother's keeper. Yani jua ama jishughulishe na yale mambo ambayo yanafanyika katika jamii yako. Ikiwa sisi sote tutanyamaza, tutangoja mashirika ya kutetea haki ndio yazungumze, basi sisi wenyewe ndio tutakaoumia. Sisi sio peke yetu ambao tunafaa kufanya haya mambo. Katiba ya nchi ya Kenya inasema kwamba all sovereign power belongs to the people, kwamba sisi wenyewe wananchi, kila mmoja wetu tumepewa nguvu ya kikatiba kuweza kutumikia nchi hii na kuhakikisha kwamba tumeweka hii nchi katika hali nzuri. Nafikiri ni anaitwa nani kitambo alisema ask not what your country can do for you, but what you can do for your country.
But what?
Na hivi ndio tunasema katika jamii tusijiulize mimi napata nini, lakini tujiulize mimi nasaidia vipi kuboresha hii jamii yangu. Leo kuna familia ambao wako kwenye shida. Ikiwa hatutalia sisi leo, kesho kile kilio kitakuwa kwetu na kutakuwa hakuna mtu wa kutulilia, kwa sababu wale ambao tulikuwa tuwatetee ili waweze kuendelea kuwepo tumenyamaza. Sasa tutabakia sisi peke yetu. Kwa hivyo nakubaliana nawe Lulu, sisi kama wananchi tumezembea kinjia moja ama nyingine. Sisi wa haraka tu wa kuchoma watu na kuona waizi wametiwa moto, lakini mambo ambayo yanafaa kutushughulisha kikamilifu, kujua ni vipi tutaleta tofauti katika jamii zetu, hapo tunaona hatuna lolote tunalolifanya.
Lakini kuna yule labda ameona lile tukio ambalo limeweza kufanyika, lakini kwa kimoyomoyo anajiuliza, nikisaidia hapa mimi nitasaidika?
Naam. Naam, na ni uoga ambao watu wengi wako nao, kwa sababu hilo pia ni swala jingine ambalo tunafaa tuliulize polisi. Mara nyingi utapata watu labda mtu ameibiwa ama jambo kama hilo, polisi wanasema mashahidi njooni tuandike statement ili tuweze kufikisha kesi mahakamani. Lakini utapata wananchi wenyewe, yule aliona na anataka yule mhalifu afungwe aondolewe, lakini hayuko tayari kusaidia. Manake polisi hawezi kwenda kushtaki ikiwa hakuna mashahidi. Ni shahidi uende uandike statement useme nimemuona akiiba ile simu, lakini hatuko tayari kufanya hivyo. Kisha polisi wakimwachilia, then sisi ndio wa kwanza kupiga kelele, tumemshika, tumempeleka polisi, tumemwachilia. Polisi hawezi kumshika bila sababu za kisawasawa kumweka pale, na ni sisi twende tuandikishe statement.
Labda kwa sababu ya ile hofu ya ushirikiano kati ya maafisa wa polisi na wananchi ambayo tutampa nafasi pia vile vile zinazungumzia, lakini katika suala la hofu ambayo umeweza kulizungumzia Hussein Khalid, mmekuja studioni na mmeweza kuzungumza kile ambacho kinawasibu na tunashukuru kwa kuja, na wengi hapa pia wametuma jumbe au pia wanapitia mambo kama hayo.
Naam.
Lakini je, baada ya kuwa mmejitokeza mmekuja kuzungumza ili swala mkitaka usaidizi, bado mna hofu kwamba mkiondoka hali itakuwa tofauti na ilivyokuwa kabla mje hapa studioni? Tukianza na Gatwiri.
Okay. Asante Rashid. Vile ningetaka kwanza kusema kabla ya kusema mambo ya insecurity yangu na familia yangu, kwanza ningesema hii hadithi ya Mwenda ni ndefu sana. Kusema ukweli, tumezunguswa na DCI wa Central, hakuna mochari Kenya hii hatujakanyanga.
Na nilikuwa nakodisha gari ninatafuta watu kwa sababu sikuwa na nguvu ya kwenda. Mimi niliwaambia mkiona mwili wa Mwenda na mjue ukweli ni yeye amekufa, mkuje mniambie twende tukapange mazishi, lakini mimi siwezi enda kumuona akiwa amekufa. So nilikuwa nakodisha gari, tunaenda mochari, mara tunaambiwa endeni kwa DCI Embu, kuna mwili uko hapo unakaa kama wa Mwenda Mbijiwe. Tunaenda huko tunakuta si Mbijiwe. My son alikuwa na nguvu sana, huyu alikuwa ametembea na miguu kutoka Meru mpaka kwa DCI Kiambu. He was on and out of Kiambu, alikaa hapo for one week. Na DCI hakutaka kumuona. Alimfanyia mkutano na wakubwa walikuwa wanamwambia we are second in command kwa Kinoti. Alikataa kabisa na alikuwa kwa ofisi kumuona. My son akasema kama mliua ndugu yangu hata mimi mniue. Akakatalia hapo. He was ordered. Akaambiwa kama utatoka hapa hata wewe tutajua mambo yako. Akanipigia akaniambia, mam, kama ni kifo nitakufa sitoki. Nikamwambia hapana my son, hatujui Mbijiwe, hata kama tunaongea hatujui mambo ya Mbijiwe. Wewe toka peacefully ukuje, Mungu atatushughulikia kwa sababu sasa hatuna mtu mwingine wa kututetea. My son sasa akarudi, akakubali mambo yangu na akarudi nyumbani. Wacha hivyo nikuje niseme mambo ya security sasa. Wakati deputy president mwenyewe sasa the sitting alikuwa kwetu Sirimon, area ya kwangu inaitwa Timau, mahali mumeona kuko na njaa sana. Na hata hatuna maji, we are suffering there, people are dying of hunger. Alikuja huko kwa wakati wa mwezi wa Julai kufanya campaign. Akasema, akaulizwa na MCA ambaye alikuwa amesimama na UDA, akamuuliza mambo ya Mwenda Mbijiwe ambaye tulikuwa tunangoja hata yeye atafute kiti, akasema mambo ya Mwenda Mbijiwe, Mbijiwe is being held by very high profile people na tunawajua, lakini saa hii hatuna nguvu na hatuna uwezo, we are tired. Lakini mkituchagua Kenya Kwanza tuingie kwa serikali, tutawaletea mtoto wenu hapa. Kwa hiyo mkutano nilikuwa hapo, na sio mimi peke yangu, watu wa Timau wote walikuwa pale. Alikuja huko na ndege na kina Linturi, huyu CS wa agriculture, wote walikuwa huko. Sasa aliahidi watu mpaka kila mtu sasa ananiuliza, Mama Mbijiwe, kwani Gachagua ataachilia Mwenda lini? Gachagua ataachilia Mwenda lini? So my appeal before nikuje niongee mambo ya security yangu ni kwa president. Ninajua ni mtia Mungu, President William Ruto, na ni baba ya watoto na deputy wake. Ninawaomba leo, hata kama ni makosa gani Mwenda alifanya na watu wengine, huyu ndugu yangu ako hapa analia, kama iko mali wamewekwa, tafadhali waachiliwe. Na kama wamefanya makosa ambayo hawawezi achiliwa, wapelekwe kotini, tujue wamefungwa na tuwe tunaenda kuwaona ile jela watawekwa. Kwa sababu katiba yetu ya Kenya inasema one is not guilty until proved guilty. Wakipelekwa kotini itajulikana kama wametenda makosa ama kama hawajatenda. Na kitu ingine niseme, my son alikuwa amenipea hata namba ya president. Nitasema leo the former president. Nilimpigia akaniambia mama inaendanga direct kwa Uhuru. Wakati niliona sasa imesidikana kabisa hakuna mahali sijakanyanga Kenya hii, I called the president. Unfortunately hakuchukua, ilichukuliwa na PA wake, sijui alikuwa anaitwa Mr. Sambo ndiye alichukua. Akaniambia Mama Mbijiwe, nikajiintroduce vizuri sana na nikamwambia hii namba nilipewa na kijana yangu Mwenda Mbijiwe ambaye alikuwa rafiki ya president, na nimekutumia tapoto wakiwa wamepigwa pamoja. Nikamwambia au comes my son anaweza potea, hata president hawezi ongea, hata kama ni political issue, si angeoita Wameru wote awaambie huyu mtoto amefanya hivi na hivi, tumemweka ndani miaka 10 ama miaka 5 na tutamwachilia nijue, badala ya kuwa ninadhoofika afya yangu na sijui mahali mtoto wangu wako. Akaniambia, madam, wewe Mama Mbijiwe enda kwa DCI Kinoti. Kinoti ndiye ako na mambo ya Mwenda Mbijiwe. Mimi nikaenda the following day kwa Kinoti, nikajaribu kung'ang'ana na security kuambia waniruhusu, nimeongea na wakakataa kabisa, sikumuona. Sasa nilikuwa nataka kusema ile injustice iko Kenya hii ruru, ni Mungu tu atatusaidia na ni Mungu atatetea wanyonge. Hatuna mtu wa kututetea, ni Mungu tu atatutetea. Kitu ya mwisho, unaona kama vile sasa niko hapa studio saa hii. Ndio sababu niko na my daughter pale na siwezi taka afanye interview kwa sababu najua huko nyumbani. Wakati tulienda na my great Fred ya Hassan Hussein, wakati tulienda kwa DCI the following Sunday on 13th November, nilikuja kuatakiwa na watu walikuwa wanaonekana hao ni mapolisi kabisa, walikuwa wawili na walikuwa na motorbike ya Boxer. Mmoja akaja akakaa nje ya mboma yangu kwa gate, mwingine akarukia kwa gate akaingia kwa mboma, akaniita. Kulikuwa 7:30 in the evening.
Akaniambia ati anatafuta kazi usiku. Mimi kupiga tu security right, niliona huyu ni askari, hata ile bila structure yake alikuwa amekaa. Mwenda alikuwa amenifundisha mambo ya security na akaniambia ukiona mtu ameweka jacket na ameifunga vizuri, angalia sign zake. Ukiona iko kitu inakaa kama iko kitu imewekwa, ujue that person is armed. So nilimwona na nikaona he is armed. Nikamuuliza, sasa unatafuta kazi usiku? Akaniambia ndio. Nikamwambia mimi sina kazi. Akakaa hapo for 5 minutes. Nami siku hiyo nilikuwa nimehost pastors walikuwa wamekuja kuomba kwa sababu ya my missing son Mwenda Mbijiwe. Kwa sababu alikuwa msaada mkubwa sana kwa makanisa. So na nilikuwa na charity wa kanisa, naye charity akaja akasimama nyuma yangu. Sasa akaniambia utanipatia kazi? Nikamwambia sina kazi. Akakaa hapo for 5 minutes tukiwa tunaangaliana, he is not moving na atoki hapo, anasimama tu. Mungu tu niliona ni Mungu alimweka hivyo. Aya, after 5 minutes akaniambia basi mamu nisaidie na shilingi 50. Nikamwambia hata pesa kwa hii mboma mi sina kazi na hata sina pesa. By that time I was interceding kwa sababu nilikuwa nimeona my life is in danger na huyu mtu anaweza kutupiga risasi hapa na hii mlango hata iwezi zuia. Sasa tulikuwa tunataka tu vile tutaona anataka kutoa kitu ya kutumaliza tupunge hiyo gate, hata kama mlango, hata kama ni mlango hao wanapigana na sisi tukimbie kwa usalama wetu. Sasa nilikuwa nataka kusema Lulu na Rashid, wakati nitatoka tu hapo usiku, maadui zangu najua wananiangalia mahali wako. Wanaangalia that is my son there Mwenda. Na wananiangalia na wanajua niko hapa leo. And I know hata juzi tarehe 10 mwezi huu uliopita, mwezi huu wa January. Yes, hata hiyo ombi nimepeleka Timau. Kulikuwa na mtu mwingine alikuja mpaka akaingia kwa mboma na mlango ya chini ya shamba. Sasa hata kuenda kwa shamba inakuwa shinda kwangu. Ninaomba President Ronald Gachagua, na kusema ukweli nilikuwa nimesema mi hata kama watanasaidia na security yangu na watoto wangu, nitaenda State House na nikae hapo, ama niende kwa Gachagua na niambie watu wa gate wasinifukuze because I'm very safe nikiwa pale. Lakini nikiwa nyumbani ninataabika ile sijawahi ona. Usifikiria watu walikuwa nasema wako na watoto wao kwamba hawajanyamaza, they are looking at me na ninajua they are hunting my life, lakini hawatanipata katika jina la Yesu. La mwisho Rashid, acha niseme hii Kenya iko na sheria, iko na Attorney General, iko na Minister wa Security, iko na President, iko na Deputy President, iko na mawaziri wote. Ningewaomba tu hata kama wao ni matajiri na wako na kila kitu, tafadhali waketi wafanye hata kama ni kamati ya kuweka human rights, watu wa human rights wawekwe nguvu, hata kama ni commission wachaguliwe jaji ambaye atakuwa anasikiza makesi ya wanyonge, kwa sababu hatuna mtu wa kutusaidia Kenya hii, ni Mungu tu. Asanteni.
Naam, pole sana mwanza, asante kwa kuja. Asante sana kuweza kuwa kielelezo kwa wengine kuzungumzia masaibu yako na pia kuomba usaidizi kwa wale ambao wanahusika, maafisa wa polisi, sana sana ujumbe kwa Rais Daktari William Samoei Ruto na naibu wake Bwana Rigathi Gachagua kwamba wakusaidie kwanza usalama wako, na pili pia vile vile watekeleze ahadi walioitoa kwamba watakuletea mtoto wako pindi ambapo watakuwa kwa madarakani, na nina imani kwamba Hussein Ali atahakikisha wakati unapambana kutafuta haki, pia usalama wako utakuwa unaimarishwa akiwa karibu na wewe, maanake si kazi rahisi. Jilinde na pia uwalinde, maanake ndio kazi ambayo umeipenda na una budi kuweza kuifanya. Malipo yake nafikiri ni mbele ya safari napokuwa tunarudi mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini tuje kwako pia vile vile, labda kwa dakika moja, ndugu yangu Najim, zungumze labda pengine kauli yako ya mwisho, alafu tumalize na Zaina tuseme asante kwa leo.
Naam, asante sana Rashid na Lulu. Kauli yangu ya mwisho ni kama tunavyosema, umeuliza habari ya hofu. Habari ya hofu kila mtu ako nayo kulingana na hii ilivyokuwa mambo ilivyotokezea. Mimi ikawa najiuliza kama ndugu yangu ilivyomtokezea bila hajui alikuwa amekosea nini. Mimi pia ikawa nina hofu hivyo hivyo, nasema naweza tokezewa na jambo lolote, sijui nimefanya nini. Sasa ni mojawapo katika familia, na mambo haya tumeyaona katika hii nchi, imewatokezea wengi sana. Mtu anachukuliwa kiholela, mtu anapotezwa kiholela, na wengine wakienda wanapotea, hawajulikani mwisho wao, na wengine unasikia wameuliwa, wengine wanapatikana maiti sehemu kando. Sasa hii ni jambo la hofu huwa liko. Na jambo lingine ningeomba serikali na vitengo vya usalama vifanye kazi vile inapaswavyo, sababu utakuta sengine mambo madogo yanapatikana haraka na utaona mambo mengine makubwa yanachelewa kupatikana. Mimi kuna kisa kilitokezea tu pale Mombasa siku nyingine, mtaa wa Nyali. Kuna Gari ilivunjwa ikatolewa vitu ndani. Siku ya pili tu tukasikia kwamba yule mshukiwa ashapatikana. Ikaonekana CCTV pale, mshukiwa ashapatikana. Sasa nauliza swali hili, kwa nini CCTV kila mahali iko na ule watu wengine wanaonekana? Kwa nini wengine wapatikane, wengine wasipatikane kwa muda mrefu, na wengine siku ya pili anaonekana anapatikana? Sasa ningeomba kama ile uchunguzi umeamua kufanywa ufanywe kiukamilifu kwa wote, sio unabagua wengine inawacha wengine. Hii ningeomba sana hilo jambo lifanyike kwa hivyo, na ndio ombi langu.
Naam.
Naam, shukran sana Bwana Najim Mohamed Haji na pia vile vile Jane Gatwiri, na imani kwamba kilio chenyu kitaweza kusikizwa na tayari labda huenda kwamba kimesikizwa na rais na naibu wake wataweza kulifanyia kazi swala hilo. Poleni sana, Mungu awatie nguvu na imani watapatikana.
Naam, najua kwamba muda tungezungumza mengi zaidi na Kombo, asante sana manake tunaambia kwamba muda umesonga, lakini asante manake ni mada ambayo haiishi leo wala kesho, mpaka ile siku ambayo tutaona kidogo mwangazo umepatikana, sheria inafuatwa na pia vile nidhamu katika jamii inapatikana, mambo yatakuwa shwari. Kwa nasema asante sana kwa muda wako kuwakilisha shirika la Amnesty International, mkurugenzi mkuu wa Kiafrika Bwana Hussein Khalid, asante sana kwa muda wako pia vile vile. Na kwa wewe mtazamaji uliyechangia jumbe na wale wengi ambao mmetaka tusikie visa vyao, pia tunasema tukuwa na muda huo, lakini tunahakikisha kwamba tutaendeleza na mijadala hii katika siku za usoni ili kuhakikisha kwamba Kenya inakuwa ni nchi inayoongozwa kwa haki, usawa.
Kwa heri mtazamaji.